Bwana Munili Duma, ligi zikiwa zimetamatika kama hivi, huwa tunakuwa chimbo kwa ajili ya kujipanga na ligi inayoanza msimu unaokuja.
Naam, sha.
Kwa hiyo tunakuwa tunajipanga, lakini pia inakuwa ni sehemu ya kuweza kujitathmini kwa kile ambacho kimefanyika na pia nini kiweze kufanyika katika msimu unaofuata.
Naam.
Na tunajaribu kuangalia engo mbalimbali za mpira katika technical bench, katika pitch wachezaji, katika management na maeneo mbalimbali. Na haya yote tunayapata ndani ya Steam TV, tunakwenda kuangaza engo tofauti tofauti.
Naam.
Lakini leo bwana, nilikuwa nataka tuangalie eneo la kiufundi. Makocha wa timu wamekuwa na hamahama nyingi sana. Katikati ya msimu kuna hamahama nyingi, mwanzoni mwa msimu kuna hamahama nyingi, lakini kuelekea mwishoni mwa msimu pia hamahama zimekuwa nyingi, lakini pia hatuoni impact za hizo hamahama.
Mwishoni mwa msimu.
Kwa mfano tu mmoja ambao naweza nikakupatia, tunamchukulia kama Mecky Maxime.
Naam.
Alikuwa Kagera Sugar, ameondoka Kagera Sugar, ameenda Ihefu, msimu ukiwa unaendelea. Tambi kadhalika naye alifanya hivyo. Zahera naye pia ilikuwa hivyo hivyo pia. Kwa hiyo hebu tuangalie kwa jicho la kitaalamu ili wewe ukiwa kama mtaalamu wa masuala ya soka unalionaje hili jambo?
Mimi nafikiri changamoto iliyopo hasa kwenye soka letu, kabla hatujaanza kuwalaumu makocha, tunapaswa kwanza tuangalie misingi ya soka letu, kwa sababu ukitaka kuangalia namna ambavyo soka letu linaendeshwa, wengi mpira wa vilabu vingi umekuwa ukiendeshwa hasa na mihemuko ya kisiasa au mihemko ya mtu binafsi. Timu ikishikwa na mwenye hela ndiye anayeamua kwamba leo afundishe kocha gani, aje mchezaji wa namna gani. Kwa hiyo hiyo mara nyingi imekuwa ikishindwa kuonesha improvement kwa baadhi ya timu, kwa sababu kama leo unamchukua kocha anakuja katikati ya msimu, alafu mwisho wa msimu baada ya kuchukua ripoti ili umfanyie usajili walete wachezaji wazuri, unamuondoa. Kwa hiyo obvious tutaendelea kuona timu ambazo kufanya vizuri itakuwa ni nadra. Kutakuwa kuna timu tatu ambazo tayari zishajigawa, lakini timu ambayo itakuwa inaingia kwenye top 4 itakuwa inachomoza moja kila siku baada ya siku. Kumekuwa kuna hiyo hali kwenye siku za hivi karibuni. Timu ya kwanza, ya pili na ya tatu tayari tunajua tuna Azam, tuna Simba, tuna Yanga, lakini timu ya nne kumekuwa kuna panda shuka. Ashapita KMC, shapita Namungo, shapita Biashara. Biashara ambayo sasa hivi unazungumzia iko ndani championship, alishapita Coastal Union sasa yupo, alishapita Singida, Fountain Gate. Yaani kumekuwa kuna hiyo Geita Gold.
Geita Gold.
Kwa hiyo nafikiri ligi yetu inaendeshwa sana na mihemko, hasa vibopa wakishika timu. Kwa hiyo nafikiri kuna haja sasa ya viongozi wa hivi vilabu kuangalia namna ya uendeshaji wa mpira wa miguu hasa kwenye ligi yetu. Baadhi ya viongozi wamekuwa na matamanio ya kufanya vizuri, lakini wanashindwa kufanya uwekezaji ambao unatakiwa. Kama unataka timu yako ifanye vizuri, na maana inabidi uwekeze vizuri kwenye benchi la ufundi, viongozi ambao watasimamia ile klabu. Lakini hicho kitu nafikiri kumekuwa kichache sana, kidogo sana, kwa sababu hasa asilimia kubwa vilabu hivi vya chini vinaongozwa na mashabiki wa timu kubwa Simba na Yanga. Hiyo hatuwezi kufichika. Baadhi ya viongozi wamekuwa wana mapenzi na Simba na wana mapenzi na Yanga vile vile, lakini wamekuwa viongozi wa timu za daraja la chini na daraja la kati. Hii hamahama ya makocha inatokana na hiyo hali ambayo ipo, kwa sababu ukitaka kuangalia msimu uliopita Mecky Maxime alikuwa kwenye Kagera Sugar, katoka Kagera Sugar amekwenda kufundisha Ihefu ambayo sasa hivi ni Singida Black Star. Mpaka sasa taarifa zilizopo ni kwamba Mecky Maxime tayari anakwenda kufundisha Dodoma Jiji, anatoka tena Kagera anakwenda kufundisha Dodoma. Kwa hiyo kuwa na mwalimu ambaye anakaa miezi 6 kwenye timu, nafikiri sasa imefikia mahala walimu wenyewe wameridhika, wanajali sana maslahi kuliko kile ambacho wamekuwa wakikitoa kwenye klabu, kwa sababu mwalimu miezi 6 obvious hawezi kuonesha kile ambacho yuko nacho. Ndio maana kumekuwa kuna kasumba kwamba walimu wazawa hawapati nafasi kwenda nje, walimu wazawa hawapati sponsor, hawapati support ya kutosha. Kweli hawapati support, lakini kwanza na wao shida iko hivyo, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao hawadumu kwenye klabu moja kwa muda mrefu. Ukizungumza walimu ambao wamedumu kwenye klabu muda mrefu, Hasa kwenye timu za daraja la chini unahesabu, hukuti mtu ambaye ana miaka 2, hukuti ambaye ana miaka 3. Kidogo Juma Ramadhani Mgunda wakati yupo Coast alikuwa ni mtu kadumu pale, kafanya kazi ya ukocha, kashuka kaenda kuwa mkurugenzi wa ufundi, karudi tena kwenye ukocha. Huyo ndo alidumu muda mrefu. Lakini kwa mfano Mwinyi Zahera alianza na Coastal Union, kaenda kumaliza na Namungo, lakini msimu huu unaofuata inasemekana Namungo pia hatokuwepo. Tushamuona Mbwana Makata kapandisha Pamba, lakini Pamba wameshamtimua Tanzania Prisons, wanafanya mazungumzo naye, huenda akakaa nafasi ya Ahmed Ally ambaye naye katoka anakwenda kufundisha JKT Tanzania. Kwa hiyo kumekuwa mabadiliko yaliyopo kwa makocha ndiyo mabadiliko ambayo yapo kwa wachezaji. Walimu wengi ambao wapo kwenye soka letu wanaondoka sana wachezaji wazawa. Kwa hiyo mimi sitegemei kuona kwamba kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana ya kiufundi kwenye soka letu, kwa sababu kama mwalimu kafeli akiwa na mchezaji A kwenye timu yangu, anaondoka na kwenda kwenye timu yako tena, akiondoka na yule mchezaji A kwenye timu hiyo. Kwa hiyo nafikiri kile ambacho alikuwa anakifanya timu A ndicho atakwenda kufanya timu B. Kwa hiyo nafikiri viongozi wanapaswa kuanza kutengeneza misingi bora ambayo inaweza kutengeneza namna ya uendeshaji wa vilabu. Unapata mwalimu ambaye akikaa kwenye timu ana uwezo wa kufanya maamuzi sahihi kwa kuendesha timu, kwa kufundisha timu na kutoa kile ambacho yuko nacho. Lakini tofauti na hapo tutaendelea kuona mabadiliko ya walimu. Leo anaenda A, kesho anaenda Biashara, kesho kutwa anaenda Namungo. Felix Minziro kapandisha Geita, Geita akamsaliti. Leo ameshuka daraja, wanamtaka tena Felix Minziro. Nafikiri hii changamoto inatokana na mazingira ambayo viongozi wetu wameyaweka na walimu wanaofundisha hizi timu wameyaweka. Hivi karibuni Jamhuri Kihwelo Julio alikwenda kufundisha Singida Fountain Gate, lakini mwisho wa siku alikopotelea hajafundisha mpaka mwisho. Kwa hiyo nafikiri
Na Jamhuri Julio pia ndiye alienda kuiokoa KMC kushuka daraja, imepanda ligi kuu naye pia wakamwacha.
naam, imekuwa hivyo. Wakamkacha. Kwa hiyo nafikiri ndio maana nikasema timu yetu, ligi yetu hasa vilabu vya daraja la chini, daraja la kati vinaongozwa na mihemko ya viboko ambao wanashika hizo timu. Siku akiamua leo mimi nataka niwe na Julio, anaachana na Mecky Maxime, anamchukua Julio. Julio akifundisha mechi mbili tatu, akaona performance haipo, anaachana na Julio, anakwenda. Nafikiri mikataba ambao wanasaini makocha kwenye haya madaraja ya chini au madaraja ya kati ni tofauti na mikataba ambao wanasaini makocha Simba, Yanga na Azam, kwa sababu kama ingekuwa mikataba wanayosaini ina uzito kwenye kuvunja mikataba, naamini hiyo hamahama isingekuwepo. Kwa hiyo nafikiri ni makocha ambao huenda wanasaini kutokana na maslahi wa wakati huo, hawaangalii namna uendeshaji wa vilabu ambao ulipo. Kocha akiitwa njoo ufundishe Pamba, anaenda, haangalii performance, yani mfumo ambao Pamba ako nao, wanataka mwalimu wa design gani, lakini ofa ikija mezani mwalimu anaenda. Kwa hiyo nafikiri kama walimu wenyewe hawatobadilika, kama uongozi wa vilabu hautobadilika, tutaendelea kuona hii hamahama kwenye hivi vilabu vya kati. Hata vilabu vya juu vimekuwa vikifanya hivyo, lakini walimu wa daraja la kati wamekuwa hivyo. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni ngumu hasa kwa walimu wetu hasa wazawa kupewa support na labda Mamelodi kuona wanaweza kaja Tanzania akachukua mwalimu hata akawe kocha msaidizi. Hawezi kuona mantiki hiyo kwa sababu hawaoni kile ambacho anakifanya ndani ya ligi husika. Kwa hiyo nafikiri walimu wanapaswa wabadilike, wanapaswa wafanye kazi ambayo kwao ni taaluma zaidi, waachane na kuangalia maslahi kwa wakati mfupi, waangalie namna gani wanaweza wakafundisha kwenye timu, wakaonesha kitu ambacho kinafaa wao kufanya kitu bora zaidi siku za mbeleni. Lakini kama wataendelea kufanya hivi vya kila siku, leo nitoke KMC, kesho niende Kagera Sugar, kwangu mimi sioni kama kuna timu ambayo itatoka nje itakuja kuchukua mwalimu wa namna hiyo.
Lakini pia hili tukiangalia, tukiondoa Dar es Salaam Young Africa ambao ni mabingwa wa msimu huu, lakini pia tukiwaondoa pia na Azam ambao pia ni wawakilishi wa bingwa barani Afrika, tunaona makocha wao wameanza msimu, wamemaliza msimu vyema kabisa,
Na kuna asilimia kubwa wakaenda kuanza msimu mpya.
lakini ukiangalia upande wa Simba Sports Club pia na wenyewe pia mbali ya ukubwa waliokuwa nao, lakini tunaona wameingia katika hiyo hamahama ya makocha, kwa sababu ukiangalia hata Robertinho anakuja pale alikuwa ameingilia dili la Lete Mzungu, unaona, na pia anakuja Robertinho pia katikati ya msimu anaondoka, anakuja Benchikha.
Hivyo hivyo. Naam. Naam.
Abdelhak Benchikha naye anakaa, anaondoka katikati ya msimu anachukua Mgunda.
Anaondoka anachukua Mgunda.
Na sasa pia inasemekana pia kuna mtu mwingine anakuja kukaa pia.
Naye Mgunda sasa naam.
Kwa hili nafikiri tulilozungumza Ni swala ambalo uongozi na uongozi wa timu, yani kwa maana kwa management nzima ya timu iwe na uwezo wa kuweza kujiweka.
Ndo maana nikasema asilimia kubwa ya soka letu linaongozwa sana na vibopa. Yaani we shabiki utasema, lakini kibopa akiamua leo namtaka Minziro atakuwa na Minziro, kesho namtaka Kibadeni atakuwa na Kibadeni. Kwa hiyo nafikiri kuna haja viongozi wa soka hasa vilabu vyetu wanapaswa kuweka misingi ipi ambayo wanataka kwenye klabu iwepo. Ukishakuwa na mfumo ambao umeutengeneza, una mkurugenzi wa ufundi ambaye anaendesha kwamba timu yangu mimi inapaswa kuwa na mfumo A, mwalimu anayekuja au unaenda kumchukua ni mwalimu anayekuja kufiti kwenye mfumo A. Kama hautakuwa na mifumo hiyo, ina maana kila siku leo utakuja na mwalimu ambaye anapenda kupaki basi, atasajili wachezaji wa design ya kupaki basi. Kesho wakati upo katika anaondoka, wakati upo katikati ya msimu anakuja mwalimu ambaye anapenda kushambulia zaidi, anakuja kukutana na wachezaji ambao walisajiliwa wenye kupaki basi.
Anaondoka anawaacha wale.
Kwa hiyo mwisho wa siku huyu ambaye amekuja kipindi cha pili hakuti material ambayo anaweza akampa faida, anaenda kukutana na wachezaji ambaye kwake kwenye mfumo ni hasara. Kwa hiyo mwisho wa siku naye utakuja kumfukuza. Kwa hiyo nafikiri kwanza inabidi iwekwe misingi kwenye vilabu kwamba sisi mfumo wetu ni kucheza mpira mzuri, mpira wa kushambulia au mpira wa pasi, au mpira wetu ni pasi basi, au tunategemea sana mifumo ya counter attack. Kwa hiyo kama viongozi watakaa chini na kamati ya ufundi, wakaajiri wakurugenzi wa ufundi kwenye vilabu vyote, kukawa na mtu ambaye yeye ndo mtaalamu wa mifumo, wanatakiwa kujua kwamba timu yetu inataka wachezaji na mwalimu wa counter attack. Kwa hiyo ina maana muda wote watakuwa wanakuja walimu wa design hiyo. Leo hii ni ngumu kuona Jose Mourinho akienda Barcelona kwa sababu si mwalimu ambaye anafundisha soka ambalo linaendana na Barcelona.
Mfano kama ukiangalia pale Liverpool, Jurgen Klopp anakuja kuichukua ile timu na alienda kwa falsafa ya Liverpool kabisa, na aliweza kufanikiwa kuweza kuchukua ubingwa, alichukua UEFA, alichukua pia Premier League ya Uingereza, na unaona kabisa kwamba aliendana.
Yeah.
Ukimwangalia pia hata huyu Pep Guardiola anatoka Bayern, Bayern.
Anatoka Bayern, anatoka Barcelona kwenda Bayern, lakini mfumo wa Bayern kidogo unataka kumshinda kwa sababu Bayern Munich si waumini sana wa kumiliki mpira, ni waumini sana wa kushambulia mara kwa mara. Kwa hiyo akatoka Bayern, kutoka
Ndio maana falsafa pale hakukaa nayo muda mrefu, lakini anakwenda Manchester City mizizi.
hakukaa naye muda mrefu, akaenda kuweka mizizi yake, kwa sababu Man City nayo wakati wa kina Pellegrini wanafundisha pale, waliweka hiyo misingi ya kucheza mpira wa pasi nyingi. Kwa hiyo hata wakati Arsene Wenger anaondoka, walimu walioondoka, hata Mikel Arteta sasa hivi anafundisha mifumo ile. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni iwe funzo kwa vilabu vyetu kujifunza kwamba unapochukua mwalimu aendane na falsafa ya timu husika.
Falsafa ya timu.
Kama utachukua mwalimu ambaye haendani na falsafa husika, ndio maana leo hii tunaona Simba wanasema mpira biliani halipo, lakini kutokana na walimu ambao wanakuja si walimu ambao wa falsafa husika ya klabu ya Simba. Tushazoea kuona Simba falsafa yake ni mpira wa pasi nyingi, lakini Robertinho hajaja kukaa kwenye huo mfumo, kaja Benchikha pia hajakaa kwenye huo mfumo walau kidogo. Jumaa Mgunda kwa siku za hivi karibuni ndiyo mwalimu ambaye alikuwa anaingia kwenye mfumo, lakini si mwalimu ambaye moja kwa moja alirudisha Simba ya kina Patrick Aussems, wakina nani Van Broek yule alienda Mbelgiji, wakina Lechantre walikuwa wanafundisha mpira huo. Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya timu kusajili walimu ambao wanaendana na falsafa za timu husika.
Yes, hivi ndivyo Munir Duma anavyohitimisha kwa kusema kuwa mifumo ya timu zetu inatakiwa izingatie zaidi ufundi na falsafa ili kuweza kuleta mabenchi ya ufundi ambayo yanaweza yakakaa kwenye timu kwa tija na kwa muda mrefu ili kuweza kutengeneza momentum ya kuweza kufanikiwa katika harakati za kutetea ubingwa katika mashindano tofauti tofauti. Kinyume na hapo basi itakuwa ni safari ya kuweza kumsindikiza mlevi, hatua 5 mbele, hatua 10 nyuma, hatua 5 mbele, hatua 10 nyuma. Ndani ya miaka 10 timu haijasogea popote, inapanda shuka nyingi kabisa, na huenda utawala wa hizi klabu kubwa Dar es Salaam Young Africa, Azam FC, Simba Sports Club ukadumu kwa muda mrefu zaidi kutokana na vilabu vya kati na vilabu vya chini kutoweza kushtuka mchongo wa kuweza kujipangia mpango uliokuwa bora kabisa. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda katika meza ya uchambuzi, nilikuwa naye Munir Duma. Hadi wakati mwingine, bye bye.